Mateso, kufanya kazi bila kupumzika, hiyo ni sehemu kubwa ya maisha katika haya machimbo. Tumaini la ukombozi halipo tena.
Kalaba,
Ndio gavana.
hapa katika mgodi wangu kunahitajika umakini mkubwa sana sana sana. Kwa nini nasema hivi? Uzalishaji umepungua kiasi kikubwa sana.
Ni kweli gavana. Tatizo watu unaowaleta hawana nguvu kabisa. Yaani misukule hii haina nguvu kabisa.
Oh. Kwa hiyo tuongeze misukule wengine, si ndio? Basi nitajitahidi kwa kila njia, kila mwaka nitoe misukule wawili.
Huyu aliyokuwa hapa mbele yenu ni mwanafunzi kama nyinyi, pia ni mgeni katika shule yetu. Tunapaswa kumpa ushirikiano, sawa?
Sawa.
Anu,
Naam mwalimu.
utaangalia dawati zuri ambalo linakufaa kukaa, utakaa, sawa?
Sawa. Mambo.
Analuka ukunguti huyo. Aogagi.
Kunuka sio ugonjwa na kutokuoga sio maradhi. Mimi nadhani yupo hapa kwa ajili ya elimu. Kuhusu hivyo vyote anaweza akawa sawa. Nipo pamoja naye. Usijali. Niko pamoja na wewe.
Jasho lake linanukaga nguvu huyo. Linanukaga kachumbari jasho lake. Sawa, kama anataka kunukiwa, na lazima lako tumemtenga huyo. Sieti. Mnanikataa. Haya.
Ratiba za zamu unazionaje?
Ratiba za zamu siku hizi hazieleweki kabisa, na hazieleweki kutokana na sisi tuko wachache.
Amgisha. Sikiliza bwa mdogo, muda wa kuishi gerezani kwa amani umekwisha, hivyo maamuzi ni ya kwako. Uendelee kubaki katika kundi ambalo litakugharimu, aidha uchague kujiunga nami, atuchambe atukonyeze.
Boy, sikia nikwambie, kiukweli kwa bodi lako jinsi lilivyo, ufanani kabisa kujiunga na kile kikundi cha kina mama. Sijui ni kipi kimekupelekea, ila anyway bado ofa yetu iko wazi. Either kuja kujiunga na wanaume waliokuwa rijali au kuendelea na kina mama wenzio.
Oa mdogo wetu, kuna option mbili. Ukihitaji furaha kwenye ile gereza utachagua wewe, na ukihitaji shida na karaha kwenye ile gereza utachagua wewe. Oa, akili kichwani.
Ila kumbuka ndugu yangu, Mlio wa risasi ni mtamu kwenye movie tu, sio live.
Shoga yangu, kwanza ninaombea hapa. Mwanafunzi mpya umemuona?
Sijamuona shoga.
Hivi unajua maana ya handsome boy? Mzuri, katoto kazuri.
We.
Kwanza nilivyomuona tu, moyo wangu ukafanya pa, kasema vipi tena?
Yupo darasa gani?
Yupo darasa la kina Chandimu.
Lakini kuwa makini shoga yangu. Si unajua hii shule gavana akijua kuna haya mawili, kufa kabisa au kupona. Kwa utachagua wewe.
Yaani huyo gavana mimi sasa hivi hata simwazii. Alikuwa kwenye kichwa changu ni kile kitoto tu. Yaani nakiwaza muda wote handsome jamani. Ah, Mungu wangu. Mtihani huu.
Hebu acha nifanye na mimi nikakione.
Kaka, hii nyumba ndugu yangu ina mazito.
Hivi ndugu yangu, yani lini utaacha uombea wako? Lini utakuwa ni kijana mwenye maadili ya kiume yani rasmi? Lini? Na umbea kwako una faida gani?
Umbea una faida.
Haya, niambie huo umbea ambao kwako una faida. Ni umbea gani huo?
Mtoto wa gavana ana mimba.
Wewe Kitupe. Hivi unakijua unachokiongea hapo? Unakielewa unachokiongea vizuri?
Ndiyo, nakijua vizuri.
Haya sasa, kwa mfano sasa gavana amepita hapa pap. Anasikia upuuzi ambao unauongea kwa kinywa chako. Una kipi cha kumthibitishia kwamba mtoto wake kweli ana mimba, ni mjamzito?
Hey, tena hujui tu. Lengo langu na nia yangu kubwa gavana ajue. Lazima tuwachanganye kama wanavyochanganya na kijiji huko.
Kitupe, nakuomba usithubutu wala usifikirie kwenye akili yako kumwambia gavana huo upuuzi wako. Kaa ujue kwamba ukimwambia gavana huo upuuzi wako unaweza ukaleta mtafaruku mkubwa sana katika familia yake.
Ndugu yangu utanisamehe tu. Nikaze nisimwambie kakifua kenye ndo haka, kafriji kenye ndo haka. Utanisamehe bure kakaangu, ila lazima nimwambie.
Nani wanafanya hivi?
Chandimu yo.
Wewe Chandimu. Nini hicho ambacho unafanya hapo?
Waliponyoka jana nilikuwa mara alikuwa kama na ladha ndimu ndimu hivi.
Sasa usi atakuwa amechacha wewe Chandimu.
Na hivi baba tumbo langu hata sielewi. Tumbo langu limeanza kuniuma afu nilipojamba. Naona hujatoka ushuti tu peke yake, kuna pengine kama vimetoka hivi.
Samahani, nilikuwa naomba nibadilishwe tu sehemu ya kukaa kwa kweli. Siwezi kukaa na Chandimu, ananuka.
Sasa madam, wewe unahisi utakaa wapi?
Nilikuwa naomba nikae na kaka Mhensa.
Hapana, haitowezekana. Sidhani kama unaweza ukakaa sehemu kama hii, itakuchafua.
Yupo wapi Evelyn hapo? Yupo wapi sasa? Ameenda wapi?
Basi litakuwa lishatoroka hilo. Yaani sijui kwa nini alipenda kuhudhuria vipindi vyote vya darasani. We kaka, naomba nikae tu kwa leo. Nitakupa kampani nzuri.
Sitamani nawe uwe mtoro. Hizi nafasi wanakaa watoro. Haitowezekana.
Wewe Chandimu! Hakimi hapo. Ndio jamaa, tuendelee na masomo.
Kwa wewe kuenda. Mtu kumenya kwenye makuja kwa wewe kuenda. Na najama tena.
Tuliishia wapi vile? Tuliishia wapi?
Pale ndipo jaba.
Baba! Baba!
Nilitoka kukaa nje mwanangu, nikaona ngoja nijaribu kujiingiza ndani mwenyewe, lakini nimeshindwa, na maana nikadondoka hapa chini.
Hapana baba, nilikwambia unisubiri mpaka nitakaporudi shule.
Sawa mwanangu, lakini si unaona muda wote unakuwa unatoroka shule, wakati unataka uwe shule kwa ajili ya kutaka kunisaidia mimi. Masomo mwanangu ni muhimu, maana ndio maisha yako ya kesho, kwa sababu sijui lini mimi nitapona ugonjwa.
Usiseme hivyo baba, ni wajibu wangu. Wewe ni mzazi pekee ambaye nimebakia na wewe. Ndio maana nikwambia nisubiri mpaka nitakaporudi shule.
Mwanangu, na mimi nakuonea huruma juu ya masomo yako, utapoteza uelekeo wa maisha yako mwanangu, kwa ajili ya ugonjwa wangu, kwa sababu sitegemei tena kupona ugonjwa. Mwenyewe unaniona hali yangu ni hiyo. Pole sana mwanangu.
Sawa baba, ngoja nikupeleke ndani.
Sawa mwanangu.
Hello handsome. Naona leo umenivimbia sana. Okay. Mimi naitwa Fakwini. Ni mtoto wa kitajiri kutoka kwenye familia ya gavana. Babangu mimi ni tajiri mkubwa tu. Ana maeneo mengi sana hapa kijijini. Na bila kusahau kwamba hii shule tunayosoma ni ya babangu mimi. Kwa hiyo kama utajali nilikuwa naomba tu marafiki.
Sidhani kama nahitaji kuwa rafiki na wewe.
Karibu tajiri.
Asante kijana wangu, vipi hali yako?
Ah, salama, sijui za kwako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nilikotoka niko sawa.
Yaani bora bosi wangu umerudi. Mwenzako mie kukaa naombea siwezi, hapa nilipo kifua kinaniwasha. Ila bosi ninaombea. Tena ni wa moto kabisa. Ni exclusive. Wanao wana mimba.
Hilo ndo nililofeli nahisi katika profession yangu ya umbea. Hapo ndo nimezingua kwa sababu kila nimejaribu kutafiti nikitafiti sijajua bado mzee. Na tena hiyo ni siri kati ya yeye na mama yake. Sasa kilichoniuma wamepanga wewe usijue.
Sikiliza nikwambie, hii nyumba ni ya kwangu, na ninyi nyote mliomo ndani mko chini ya miliki yangu. Isitoshe, lazima nijue kila kitu, lakini hiyo isiwe, nitafanya uchunguzi. Nikibaini, hata nisipobaini, nitakupandishia mshahara, kwa maana kazi yako umefanya vizuri sana.
Nitashukuru tajiri yangu. Nitashukuru.
Haya.
Ah, bosi huyo. Ah. Jamani, jiombea unalipa watu hawajui. Ah.
Na wewe wapi tena?
Masamani, kuna sehemu naiko naenda mara moja ili nawe kurudi. Vipi? Baba amerudi?
Babako karudi, lakini uko tofauti sana na siku zote.
Mama, una hakika hamna alichogundua chochote?
Su mwanangu, ondoa wasiwasi. Mamako anajaribu namna gani nitakusaidia. Na huko nakwenda urudi kwa wakati, sawa?
Sawa mama, nitakurudi.
Naomba ugeuke uondoke. Sijisikii kuongea chochote na wewe leo, maana ninaumwa vibaya. Nimesema uondoke.
Lakini mama, ungenisikiliza angalau kidogo tu. Nakuomba mama yangu.
Su, nimesema ondoka, siwezi kusikiliza chochote.
Ila mama, unajua mimi sina kosa wala sina hatia. Mama, mimi nipo tofauti kabisa na familia yangu. Naomba unisikilize mama yangu.
Wewe na familia yako yote, wote ni wale wale tu. Kwa sababu samaki mmoja akioza ndio wote. Naomba uondoke.
Lakini mama Chandimu, mimi umenifukuza. Vipi kuhusu mjukuu wako aliyoko tumboni mwangu? Pia unamfukuza mama?
Su, ina maana una mimba ya Kamugisha?
Ndiyo mama, ina mimba Kamugisha.